Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, qala almushrikuna, washirikina walisema. Obviously ni wale viongozi wa hao washirikina ndio wenye sauti, maneno yao yakisemwa yanakuwa yana athari. Walisema washirikina, latantahiyanna an sabbika alihatina, ukome kuwatukana miungu wetu, au lanahjuwanna rabbaka, au na sisi tutamuumbua Mungu wako, tutamkashifu Mungu wako Muhammad. Fanahahumullahu, ndio maana Allah akawakataza waumini. Wangu mimi naweza kuwakataza na wanakatazika. Kwa hiyo na nyinyi jizuieni na hayo mliopanga kufanya. Kwa hiyo Allah akawakataza waumini na waumini wanakatazika, wakawa wanawapitia mbali, hawachokozeki mbele ya washirikina, kwa sababu na wao walishakuwa wamevalia njuga, kama ni matusi na sisi tunayajua, tutamtukana Allah wenu mpaka mtatutambua sisi nani. Kwa hiyo wakauzuiliwa waumini wasitukane miungu yao, ili na wao wasije wakamtukana Allah, kwa sababu ya ule ujinga wao na chuki jinsi wanavyomchukia. An yasubu authanahum fanahahumullahu, Allah amewakataza waumini an yasubu authanahum, wasiyatukane masanamu yao. Mwenyewe mwache ende akaombe, anyenyekee, asujudi, atake shida zake, mwache. Maana ukiingilia kati suala hilo, maafa yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kwa kupunguza maafa, mukae kwa amani. Haya mambo yanayoepukika, hebu achaneni nayo. Yanaepukika, achaneni nayo. Mmeletewa aya, someni hizo aya, wafikishieni kama zilivyo, msitie sherehe tena. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, kama mnavyowaona watu wenu hawa walivyopotoka na upotofu wao wanaupenda na wanaulinda. Hii ndo dasturi katika ulimwengu huu. Kadhalika mambo yako kama hivi tangu huko nyuma. Zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma nimeupambia amali zao wenyewe, wanaziona nzuri. Mwanasiasa anaona hakuna kitu kama siasa, na moyoni mwake hasa anaitakidi hata huyo Mungu mwenyewe anaitambua nafasi yake ya siasa, hata kama ataachana mbali na dini, ibada na nini, lakini Mungu mwenyewe anajua mimi ni nani, vile anavyojiona pale alipo na cheo chake anajisikia. Sasa ukimtokonyoa na kwa sababu ana maamuzi, atafanya kitu mbaya. Kwa hiyo wewe hebu jibehave, wewe hupotezi kitu, na anayoyafanya huu ni yake mwenyewe, kwa sababu ujumbe umefika, kinachosemwa anaelewa, kile kinachoepukika wewe jiepushe nacho. Fata utaratibu, ishi maisha yako ya ibada. Ulipoambiwa mfikishie, mfikishie vile vile. Kama ni aya, msomee aya, usiongeze chumvi. Hii chumvi inakera, ikizidi chakula kinakuwa hakiliki. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, hii ndo dasturi katika dunia hii. Kila umma katika umma zilizokuja duniani, kila umma tumeupambia amali zao wenyewe, wanajiona wako sawa na Mungu pia karidhika nao. Kila mwenye lake hujiona hivi. Hata mwizi wakati mwingine huwa anaingia msikitini akaswali. Hata kafiri akifa, mnawasikia wanavyosema, Mungu iweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Pepo kumbe wanaitaka, lakini taratibu za kwenda peponi ndo wanakataa kuzifuata. Kwa hiyo kila mwenye lake kapambiwa jambo lake, analipenda, analithamini na analilinda kwa nguvu yote. Kwa hiyo nyinyi mchukue tahadhari, haya mambo yanayoepukika, hebu jiepusheni nayo. Kama zayyana lihaulai a'malahum, Kama mnavyowaona hawa ndugu zenu nilivyowapambia matendo yao, wenyewe wanajiona wako sawa na mambo yao mazuri. Basi hivi ndivyo ilivyo katika sunna ya dunia hii. Kadhalika ni hivyo hivyo, zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma nimeupambia amali zao. Wamekufa na ukafiri wao, wamekufa na mila za wazee wao. Kama ni kukosea au kupatia, wanaona huko walikofikia. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, zayyana li ahli taati ta'atan, watu wenye nyoyo za utiifu, watu watiifu tumewapambia ile taa, ndo kitu kinachopendeza kwao, wanaishi maisha ya ibada na taa, humtoi hapo. Hichi ndo alichopambiwa, kimemjaa moyoni na ndiyo tabia yake, anaishi hivi. Wa ahli al-kufri kufra, na watu wa ukafiri tumewapambia ile kufuru yao, imewajaa nyoyoni, wameishiba. Yani kuiacha ile kufuru, yeye ndo anaona anakufuru. Kumtoa kafiri mushriki kwenye shirki yake, yeye ndo anaishi kama ndo unamkufurisha vile. Kile kitu alichonacho kakinywa kiko moyoni, kwa hiyo mpaka anakufa na jambo lake. Kapambiwa, analiona zuri, analiona ana jambo la thamani kubwa, usiku kugeuka jibwa, anaenjoy mwenyewe na anaona hata Mungu yuko pamoja naye, kampa ule uwezo, kambarikia, anafanya mambo yake mpaka anakufa na ushirikina wake. Anaenjoy kwamba sometimes anakuwa mtu akitaka anageuka mbwa, anageuka komba, akasumbua watu usiku, anageuka hivi hivi, anaenjoy na jambo lake mwenyewe. Kwa hiyo mwenye taa akapambiwa ile taa, anapenda maisha ya taa, na mwenye kufru kapambiwa ile kufru, anapenda maisha ya kufru yake mpaka anakufa nayo. Kwa hiyo na nyinyi muwe waangalifu, wewe uko huku, linda mipaka yako usije ukaharibiwa, lakini pia uwe una uwezo wa kujibehave, usiingilie uhuru wa mwingine, maafa yatakuwa makubwa. Kama hivyo, mkimtukana atatukana, ukimpiga atapiga. Kwa hiyo hebu jizuie, kaa kwenye lako, lilinde lile lako, huyu asiliharibu, lakini na wewe uwe mwangalifu kuingilia la kwake. Ndivyo walivyoelekezwa Maka huko. Thumma ila rabbihim marji'uhum, wamepambiwa kufuru yao wanailinda. Waacheni na kufuru yao, baada ya kuwafikishia ujumbe iwe imetosha. Wakishamaliza kufuru yao kwa Mola wao wanarudi. Yule aliyewaleta hapa kawaleta kwa muda maalum, muda ukisha anawaondoa. Wakiondoka hapa ndo wanarudi kwa yule aliyewaleta hapa. Kwa hiyo nyinyi siwape shida, sio kazi yenu. Thumma ila rabbihim marji'uhum, halafu kwa Mola wao ndio marejeo yao. Fayunabbiuhum bima kanu ya'malun, wakirudi kwa Mola wao anakwenda kuwapa detailed report kwa kile ambacho hapa kwenye maisha ya mpito walikifanya. Kila alichokifanya hapa atakuta uko mbele taarifa zake, na hata ile kazi yako ya kumlingania, akatukana, akajibu jeuri, zote kumbukumbu hizi zipo. Alam yatikum nadhir, ataulizwa, hakukujia wewe muonyaji? Qala au qalu bala qad jaana nadhirun, watasema muonyaji alitujia kwa kweli, yote haya alituambia, lakini fakadhabna, tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema unayosema ni uongo, Allah hajateremsha chochote. Tulijibu hivyo na kumbukumbu zote zipo, alipoambiwa na alichojibu, hatua alizochukua, kila kitu ataonyesha. Kwa hiyo nyinyi hamtokuwa na kosa, kwa sababu mlifanya wajibu wenu wa kumkumbusha kistaarabu, sio kumtukana. Mfikishie kistaarabu kile ambacho anapaswa akielewe, kwa sababu kama hakupewa, kama hakufikishiwa, Atakwenda kujenga hoja kesho aseme walikuwa wana jambo lao, mimi sikuwa na taarifa, hawakuniambia. Mwambie, lakini kwa lugha nzuri. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Munapoongea na watu wa kitabu ongeeni lugha nzuri. Billati hiya ahsan, maana lugha iwe nzuri. Illa alladhina zalamu minhum, isipokuwa wale madhalim kati yao, maana wengine washenzi, hiyo lugha nzuri hawaitaki. Wakija wanakuja kwa shari, anavamia kijiji, wanachoma moto nyumba, wanachukua mifugo, wanaharibu mali, wanafanya hivi. Sasa hawa si wa kuongea nao kwa lugha nzuri, kwa lugha ile ile waliokujia ongeeni nao lugha hiyo hiyo. Hawa waliodhulumu mtadili nao kwa njia hizo walizokuja nazo, lakini wale ambao wametulia wanaohitaji diplomasi, basi nendeni nao kidiplomasia vile vile. Miongozo yote ya Allah. Thumma maaduhum wa masiruhum ila Allah, marejeo yao na mafikio yao ni kwa Allah. Hapa duniani wapo kwa muda tu, kila mtu hapa yuko kwa muda. Marejeo yao na mafikio yao ni kwa Allah. Fayujazihim biamalihim, wakirudi kwa Allah Mola wao atakwenda kuwalipa kwa mujibu wa matendo yao. Kile alichokichuma hapa ndicho atakachokwenda kukuta malipo yake, mavuno atakwenda kuvuna huko. Wa huwa waidun biljazai wal adhabi, huu ni waidi, ni makamio ya Allah kwamba unachokifanya leo kwenye dunia yako utakwenda kulipwa kwa mujibu wa thamani yake. Huonewi, huzidishiwi, hupunguziwi. Kama ni kibaya utastahiki adhabu. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, na hawa washirikina wameapa kwa jina la Allah, upeo wa kuapa, yani wameapa kiapo cha nguvu. Halafa kufaru Maka, waliapa makafiri wa Maka, biaghlazil imani wa ashaddiha, wameapa kutoka moyoni wakiwa na imani nzito kwa mujibu wa imani yao. Wameapa wakasema, la in jaatuhum ayatun la yu'minunna biha, kama tutakinaishwa kwa hoja, tukaletewa ishara, muujiza ukatukubalisha kweli huyu ni mtume wa Mungu na Qur'ani ni maneno ya Mungu, wallahi tutaamini. Kwenye Qur'ani ziko aya nyingi ambazo watu wameomba miujiza iwasaidie wakubali kufahamu, waweze kufahamu Muhammad ni mtume kweli, Qur'ani kweli inatoka kwa Allah. Kwa hiyo Allah anasema hawa watu waliapa kiapo kutoka moyoni, jahda imani, wameapa kiapo cha nguvu, wakasema la in jaatuhum ayatun, kama utawajia muujiza, ishara itakayowasaidia kufahamu ukweli wa anachokisema Muhammad, la yu'minunna biha, wallahi wataiamini Qur'ani. Wanataka wasaidiwe kwa kuletewa kitu kilichokhalifu ada ya kimaumbile, muujiza utakaowakinaisha kufahamu usema Muhammad. La in jaatuhum mu'jizatun, kama utawajia muujiza, au amrun khariqun mimma iqtarahuhu, au lije jambo lililokuwa limekhalifu ada ya maumbile, ndo muujiza. Tena jambo lenyewe liwe watakalochagua wenyewe. Tukifanyiwa jambo fulani tutaamini. Kwa hiyo waliapa, la in jaatuhum mu'jizatun au amrun khariqun, ukitujia muujiza au jambo lililokuwa si la kawaida katika kanuni ya maumbile, mimma iqtarahuhu, katika watakalolitaka wenyewe, likija jambo la yu'minunna biha, wataamini kwa jambo hilo. Qul, hawa waongo, hata wakiletewa muujiza gani hawaamini, hawaamini tu. Lakini weye kama mtume, qul, waambie, innamal ayatu inda Allah, habari ya miujiza sio kazi yangu, wala sina mamlaka nayo. Haya ni mambo ya Allah mwenyewe, akitaka hufanya, hakutaka hapelekeshwi.
Hata mkimuomba asipotaka haleti. Wala msiniombe mimi, sina uwezo wa jambo hilo, similiki chochote hapa. Qul, waambie, innamal ayatu inda Allah, hakika ya miujiza haya ni mambo yaliyo kwenye mamlaka ya Allah. Qul lahum ya Muhammadun, waambie wa watu ewe Muhammad, amru hadhihi alayati, suala la hii miujiza, inda Allah, liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la indi, haliko kwangu mimi, sina mamlaka wala uwezo huo. Huwa alqadiru ala alitiyani biha duni, Allah ndo mwenye uwezo wa kuleta miujiza na sio mimi. Huwa yeye Allah alqadiru ala alitiyani biha, ndiye mwenye uwezo wa kuleta miujiza, duni, sio mimi, Allah mwenyewe. Kwa hiyo kama mna access ya kuongea naye kumuomba, muombeni yeye alete, msiniambie mia habari ya muujiza. Wama yushairukum, alafu Allah akawaambia waumini, mtume na wanaomfuata, wama yushairukum annaha idha jaat la yu'minun, nyinyi mtajuaje kwamba hawa watu ni wabishi, hata ukija huo muujiza hawaamini. Wama manana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Kwenye Suratul Isra Allah amesema, si kama tunashindwa kuwaletea miujiza, lakini tuna uhakika hata miujiza tukifanya hawaamini. Wama manana, hakuna kinachotuzuia an nursila bil ayati, kuleta miujiza, illa, isipokuwa kinachozuia, an kadhaba biha al awwalun, tangu huko nyuma watu huomba miujiza, ikija wanakadhibisha vile vile. Na hawa watu wako copy to right, ndo kama wale, hata tukiwaletea muujiza watakadhibisha hivyo hivyo. Na ada ilivyo, wanapoomba watu muujiza halafu ukafanywa muujiza wakaendelea kupinga, huangamizwa. Sasa Allah hapa sasa hivi hataki kuangamiza tena kama alivyowafanyia Adi, Thamudi na wengineo. Hawa siku zenyewe zilizobaki chache huja kiyama, hesabu yao iko karibu, acha tu wapitishe siku zao, wakiondoka hapa mkutano mkuu upo karibu hapo mbele. Kwa hiyo nyinyi tukujulisheni vipi? Kitu gani kinaweza kuwasaidia nyinyi waumini kwamba sio tunawakomalia tu, hatutaki kuwaonyesha miujiza, lakini sijui kipi kitawasaidia nyinyi kujua kuwa hawa hata wakafanyiwa muujiza hawaamini. Yeye mwenyewe Allah ndo alimul ghaib, anajua haina tija miujiza. Wanaharakisha waangamizwe bure, na Allah hizo ishu hataki kipindi hichi kufanya. Wanaomba miujiza, ikija miujiza wanaendelea kupinga. Wakiendelea kupinga na kulinda walichonacho, Allah atawatia adabu, atawaangamiza. Kwa hiyo wanadai, wameapa kiapo cha nguvu kuwa ukija muujiza tutaamini, lakini Allah anawajua viumbe wake kwamba hata ukija muujiza hawaamini. Wama yushairukum annaha idha jaat la yu'minun, yani wama yudrikum, kitu gani nyinyi waumini kitawafahamisheni, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allaha idha jaatuhum la yusaddiquna biha, hawa watu huo muujiza wanaodai ukija, baada ya muujiza kuja pia hawatosadiki hawa, na wasiposadiki watakuwa wanafosi waangamizwe, na Allah hataki kufanya hilo sasa hivi. Kwa hiyo wanaomba, lakini halitekelezwi hilo ombi lao, halizingatiwi kwa sasa. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum, tunazibadilisha, tunazigeuza nyoyo zao na macho yao. Nuqallibu, tunageuza, tunabadilisha, afidatahum, nyoyo zao, wa absarahum, na macho yao. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo hao wa mwanzo hawakuamini na hawa hawatoamini vile vile. Nuhawilu qulubahum, tunazigeuza nyoyo zao, anil imani, zinaikataa imani. Wamehubiriwa imani, lakini imani hawaipendi hata kuisikia. Nyoyo zao zinageuzwa kama zilivyo zile sumaku, yani poles zinazofanana zina repel.
Kwa hiyo ile imani ikisukumwa kwenye nyoyo zao, nyoyo zinaikataa imani. Kama lam yu'minu bima unzila min alqur'ani, kama ambavyo hii Qur'ani si watu wengi wengi inawaongoza, wengi si wanaongoka kwa kuzingatia Qur'ani. Wao Qur'ani wakiisikia haiwasaidii chochote. Kwa hiyo hata na miujiza nayo ikija, nyoyo zao zitaikataa vile vile. Kama ambavyo Qur'ani hawakuizingatia awwala marra, mwanzo wa kuisikia kwao, mpaka sasa hawajataka kuifahamu, hata na miujiza haitosaidia kitu. Qala Sawi, amesema Sawi, wa huwa istinafun masuqun libayani anna khaliqa alhuda wadhalala huwa Allah. Maneno kwenye aya hizi yanaonyesha kwamba aliyeumba uongofu na upotovu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo mahala pa kukaa uongofu muumba anapajua, na mahala ambapo uongofu haukubaliki anajua vile vile. Akisema huyu haamini, huyu ni mtu wa motoni, anakuwa mtu wa motoni kweli. Kama Abu Lahabi, zimesomwa aya za Qur'ani za kumtangazia moto, kazisikia akiwa mzima na afya yake, akaambiwa yeye na mkewe, hakuangamizwa. Siku zilikuwepo, lakini hata hakushtuka kwamba katangaziwa moto, mpaka kafa na ukafiri wake vile vile yeye na mkewe. Alilolisema Allah likawa kweli. Mwingine kama ana athari ya woga moyoni angeshtuka, asala, imekuwa kiasi hichi tena natangaziwa moto. Angetafuta ukweli, akajisogeza karibu, akaomba radhi, mpaka Allah akamwepesishia moyo ukakubali uongofu. Lakini muumba wa uongofu na muumba wa upotofu ndo huyo huyo mmoja, na ndiye aliyeumba wanadamu na akawaumbia nyoyo zao, anawaelewa viumbe wake. La ghairuhu, hayupo mwingine anayemjua binadamu kuliko aliyemuumba binadamu, hakuna mwingine. Faman arada lahu lhuda, kwa hivyo Allah anayemtakia uongofu, hawala qalbahu lahu, huuelekeza ule moyo wake kwenye huo uongofu, na moyo unasoma, unakubali, kama remote inavyo, signal za remote zinavyosomwa kwenye kilichoelekezewa. Kwa hiyo na Allah anajua moyo wa kukubali uongofu, anaufahamu. Kwa hiyo uongofu ukielekezwa kwenye moyo ambao unakubali, moyo unapokea, mtu anabadilika, hata kama alikuwa jahili kiasi gani, kama moyo wake mzima unasoma, basi utakubali uongofu. Waman arada Allahu shaqawatahu, na yule ambaye Allah anataka kumpotoa, yani moyo wake unasoma upotofu, hawala qalbahu laha, moyo wake huuelekeza upande wa upotofu, kule ndo unasoma moyo wake. Kwenye uongofu haukubali. Huwa alladhi khalaqakum, Allah ndo aliyekuumbeni nyinyi kama binadamu, nyote mmeumbwa na Bwana mmoja. Faminkum kafirun, lakini kati yenu mna makafiri. Kwa hiyo aliyekuwa kafiri huyu ni kafiri, huna la kumfanya, anakuwa hivyo. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako waumini. Aliyekuwa ni wa imani, hata kama anaanza vibaya, iko siku ataseti tu mazingira yakimkubali, anaelekea kwa hala kwake. Wallahu bima taamaluna basirun, Allah amekuwekeni kwenye maisha haya ya mpito kwa mtihani, anaona kila munachokifanya. Kwa hiyo wakulia anakuwa wakulia na wakushoto anabaki kuwa wakushoto. Mtu wa kheri atabaki kuwa wa kheri na mtu wa shari atakufa na shari yake hivyo hivyo. Wanadharuhum fi tughyanihim yamahun, hawa watu wa kupotoka, Allah anasema nadharuhum, tunawaacha, fi tughyanihim, kwenye upotovu wao, yamahun, wanavyoga, wanaogelea, wanaenjoy na ukafiri wao na maasia mpaka muda unaisha, anaondoka hivyo hivyo, kwa sababu huyu moyo wake hausomi haki, lakini unasoma vizuri batil, anakufa nayo batil. Wanatrukuhum, tunawaacha watu wabaya, fi dhalalihim, kwenye upotovu wao.
Uwezo akitaka Allah kutumia nguvu yake kuziriseti hizi nyoyo mbaya ziwe nzuri, anaweza. Ndio maana asema walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, watu wote duniani walio kwenye ardhi wangeamini. Angetumia uwezo wake wa kiungu akawarekebisha wote, wakawa nyoyo zao zinasoma positively, lakini hakutaka afanye hivyo. Wanatrukuhum fi dalalihim, tunawaacha watu wabaya kwenye upotovu wao, hatufosi warekebike, tunawaacha hivyo hivyo. Yatakhabatuna wa yataraddaduna mutahayirin, wanakuwa wanataradadi, wanalala wakaamka, wanaanguka wakainuka kwenye upotovu wao mpaka dakika zinakwisha. Kwa hiyo waheri atabaki kuwa waheri, hakuna kitakachomtoa huko, kwa sababu moyo wake una sense vizuri. Na mtu wa shari atabaki kuwa washari na atabaki huko mpaka anakufa na shari yake, kwa sababu moyo wake una sense ile shari. Atakuwa yeye ni mtu wa shari na anawashabikia watu wa shari kama yeye. Ndio uelewe katika hii dunia, wewe kuwa utakavyokuwa hukosi supporters. Uwe mwema kama wema waliokuwa nao mitume, hukosi adui, kwa sababu ule wema wako ni tatizo kwa watu wengine na mambo yao, watakuchukia tu. Na kama utakuwa ni mshenzi kupita wote katika ardhi hii, hukosi supporters, kwa sababu ule ushenzi wako ni tija kwa watu wengine. Utapata chawa tele, watakuganda, sema yes, hii tumepata bosi namna hii, ndo kiongozi tunayemtaka. Ndo hivyo watu tulivyo, minkum kafirun wa minkum mu'minun, kati yenu wengine ni makafiri baada ya kuumbwa na wengine ni waumini. Kwa hiyo hali halisi ndo iko hivyo. Tuko kwenye aya ya 110 hapo leo, naweka darsa yetu, tutakuja kuendelea na aya 111 darsa ijayo biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakadhalika nusarrifu alayati, namna hivi ndivyo tunavyozisarifu aya. Kwa mwenye kutaka kufahamu anaelewa tu. Waliyaqulu darasta, watu wako Muhammad watasema haya si maneno ya wahai, hajaletewa kutoka mbinguni, lakini anasoma soma kwenye vitabu vya zamani. Ndio maana yake darasta. Maneno haya Muhammad anayasoma kwenye vitabu vya kale, alafu anajidai eti kaletewa wahai. Watu wabaya watasema hivyo, lakini kwa wengine wasiokuwa wabaya, walinubayinahu liqaumin ya'lamun, maneno yetu tunayafafanua vizuri kwa watu wasomi wenye elimu, wanaofahamu wanajua kwamba haya si maneno ya kipuuzi. Wenye kufahamu wanafahamu na wananufaika, lakini wenye kujitia hamnazo watasema tofauti. Sasa ni maneno ya vitabu vya zamani, stori za wazee, ngano za watu wa kale na mambo mengine. Sasa wewe Mtume, ittabi ma uhiya ilaika, fuata hichi ulichoagizwa, fata wahi ulioletewa ni rabbika, kutoka kwa Mola wako. Tumia maagizo yake, upractice maisha yako yakubaliane na mwongozo wa maneno haya. La ilaha illa huwa, hapana katika dunia Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki na watu ila yeye. Wa a'rid anil mushrikin, hawa washirikina waache na mambo yao, usinukuu maazimio yao, wala usiige sharia zao, wala usifuate mila zao. Achana na mambo yao yote, fata ulichoelekezwa, ndo maana yake. Walau shaa Allahu, na kama angetaka Allah, ma ashraku, waja wake hawa wasingeshirikisha. Angetaka kusema suala hili hapa duniani lisitendeke, ma ashraku, waja wake wasingeshirikisha, lakini kataka kawaacha na hobi zao. Wama ja'alnaka alayhim hafidha, Na wewe kupewa utume hatujakujalia uwe ni mwenye kuwahifadhi, uwaprotect wasikosee au wasiharibikiwe. Huna mamlaka hayo. Wama anta alaihim biwakil, wala wewe si wakili kwao, hatujakupa uwakili. Kwa hiyo mambo yao waachie tu wenyewe. Ujumbe ukifika, we huna lawama tena. Utalaumiwa, je, uliwafikishia? Hukuwafikishia? Hukufikisha, utakuwa una lawama. Lakini kama umewafikishia, basi inatosha. Reaction hii ni kazi yao wao wenyewe na Mola wao, wewe sio wakili kwao. Wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane wanaoabudia visivyokuwa Allah. Msiwatukane, wacheni, mshawafikishia, haifai hivyo jamani, Mola wetu hataki, alafu basi inatosha. Mkiwatukana, fayasubu llaha adwan, na wao watamtukana Allah kwa sababu ya uadui walionao. Watamtukana kiadui hasa kwamba huyu ni adui yao. Bighairi ilmin, watafanya hivyo pasi na kujua kwamba wanachokifanya si kitu ambacho wanastahiki kufanya. Watafanya jambo wasilolijua. Fayasubu llaha bighairi ilmin, fayasubu llaha adwan bighairi ilmin, watamtukana Allah kiuadui pasi na kujua. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, kama hivi ndivyo tulivyoupambia kila umma wenyewe unathamini matendo yao, maazimio yao na mambo mengine, sera zao, dira, kila kitu wanafanya yao, halafu wakayakweza, wakaona yao bora kuliko ya aliyewaumba. Kila umma tumewapambia mambo yao. Thumma ila rabbihim marji'uhum, halafu wakishaondoka hapa marejeo yao ni kwa Mola wao, watarudi huko ambako yuko aliyewaleta hapa. Fayunabbiuhum bima kanu ya'malun, wakirudi kwa Mola wao anakwenda kuwajulisha kile ambacho hapa wamefanya. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, watu hawa hawa waliapa kwa jina la Allah, yamini nzito waliapa, wakasema la in jaatuhum ayatun, kama utawajia muujiza, wakifanyiwa muujiza, la yu'minunna biha, wataamini. Waliapa wakipewa muujiza wataamini, lakini hata wakiapa Allah anasema hawaletei miujiza wanayoitaka. Qul, sema ewe Mtume, innamal ayatu inda Allah, suala la aya muujiza liko kwenye maamuzi ya Allah, sio mimi. Allah mwenyewe ndo mwenye mambo kama hayo. Wama yushairukum, Allah akawageukia waumini na mtume wao, wama yushairukum, na nyinyi kitu gani kitawasaidia kujua annaha, kwamba idha jaat la yu'minun, hawa wanaomba muujiza lakini hata wakifanyiwa hawaamini. Hamwezi kujua, Allah ndo anawajua viumbe wake kwamba hawa hata wakaletewa huo muujiza hawa hawaamini, nyoyo zao hazisomi, zimekufa. Wanuqallibu afidatahum, na tunazigeuza nyoyo zao, wa absarahum, na macho yao, tunageuza nyoyo zao na macho yao, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo tangu mwanzo hawakuamini, hawajaamini tangu mwanzo. Kwa hiyo tunageuza nyoyo zao hata na hili pia. Wanadharuhum fi tughyanihim yamahun, tunawaacha kwenye upotevu wao, wanaogelea humo, wanatumia dakika zao, muda unaenda mpaka mtu siku zinaisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaenda zake vibaya. Kwa hiyo huyu fungu la kukosa ni la kukosa. Qur'ani ipo hafahamu, mawaidha anasikia haelewi, anadai muujiza hata ukiletwa hatokubali. Kwa hiyo huyu mwache tu kama alivyo mwenyewe, amalizie tu muda wake mpaka ukiisha aende kwa Mola wake. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.